Karibu kwenye mada yetu moja kwa moja kwa Mheshimiwa Cheboi, alikuwa gavana wa kaunti ya Baringo. Nafikiri nikuulize swali kuhusiana na kwamba hao wengi ambao wanajiingiza katika siasa sasa hivi tunaweza kusema walisomea taaluma tofauti na siasa. Siasa ni taaluma nyingine tofauti ambayo pia vile vile unaweza ikosomea katika taasisi za humu nchini, iwe ni chuo kikuu na kadhalika. Lakini utakuta kwamba mara nyingi hawa wanaojiondoa serikalini wakiingia nyanjani inakuwa vigumu kufanya kazi zile ambazo walikuwa wamezoea za usimamizi wa fedha, miradi, rasilimali na kadhalika, iwapo watalazimika kuchanganya na masuala ya kisiasa. Maanake kama gavana huwezi kutenganisha masuala kama hayo. Je, unaona huo ndio unakuwa upungufu wa baadhi ya maafisa hawa? Maanake utakuta utendakazi wake ulikuwa mzuri katika wizara au kwingine, lakini katika ugavana inatatiza kwa sababu anakuja baadaye anaachishwa kazi na wananchi baada ya miaka 5.
Kweli kabisa Nimrod, nataka kusema kwamba wengi ambao wanatoka ama wanajiondoa kwa maofisi mbalimbali hawajui kenye wanaenda kufanya kule uongozi ama kukumbana nayo.
ama kukumbana nayo.
Mimi ni mojawapo ambayo nilikuwa na waza kwamba ukienda pale unafanya kazi kama CEO, lakini ukweli wa mambo ni kwamba uongozi wa siasa pamoja na county ama kwinginevyo ni tofauti kidogo, ni tofauti kiasi. Unaweza kufanya kazi ya CEO ama kuwa PS ama nini, wewe umefuatilia sheria, na ni ya maana ukienda county lazima ufuatilie sheria, lakini pia lazima uchanganyishe pamoja na siasa.
Na siasa. Na saa nyingine ukichanganya siasa unajikuta inabidi unakwenda kombo na sheria, na hapo ndio matatizo mengine yanaanza.
Lazima iwe ni balancing act, eh? Bora ufuate sheria na ufanye siasa, kwa sababu siasa lazima muungane na wananchi. Sheria ama katiba huu imesema kwamba lazima kuwe na public participation, yani wananchi wahusishwe na mambo ya maendeleo, na pia approval ya budgeting process ni kazi ya wabunge, na wabunge ni wanasiasa.
Naam.
Na sana sana wabunge ya mashinani ni wanasiasa kamili.
Naam.
Wale ambao wanatoka kwa ofisi hawajaelewa hiyo maneno.
Bila shaka. Mheshimiwa Mrutu, pengine nikurejeshe kwa kifupi tu kabla ya kuenda katika eneo la Kisumu, na nikueleze kwamba ni kinaya kwamba pengine ulitoka katika taaluma fulani kuweza kuwania kiti hiki cha kisiasa, lakini utakuta kwamba kuondolewa kwako katika ugavana miaka 5 baadaye pia vile vile kulitokana na masuala ya kisiasa. Si ni sawa kusema hivyo ama si sawa? Naam, nafikiri Mheshimiwa Mrutu anatatizika na mawasiliano, pengine nitarejea tena swala hilo pamoja na wageni wengine ambao hivi sasa tunataka kuungana nao kupitia kwa wanahabari wetu wa nyanjani. Laura Otieno yuko katika kaunti ya Kisumu na hivi sasa anataka kuchangia mada yetu hii pamoja na wananchi kuhusiana na kwa nini tunashuhudia watu waliokuwa katika taaluma za utumishi wa umma wanajiingiza katika siasa. Laura?
Naam, Nimrod, ni swala ambalo limezua mjadala na hisia mseto baadhi kati ya wakazi katika kaunti hii ya Kisumu. Maanake katika kaunti hii kuna maafisa 7 waliokuwa katika serikali ya kaunti ya Kisumu ambao wamejiuzulu ili kuwania nafasi mbalimbali katika kinyang'anyiro cha Agosti 9. Na hapa pengine tuzungumze na wananchi moja kwa moja. Anza na jina na utuambie wewe kwa mtazamo wako, unaona ni sawa kwamba mtu atajiuzulu kutoka kiti ambacho aliteuliwa ili kutoa huduma kwa wananchi ili kuenda kutafuta kura na kuingia katika bunge ama sehemu nyingine?
Mimi kwa majina naitwa Dorrington, natoka hapa mji wa Kisumu. Sipendelei mambo ya viongozi kuacha ofisini mwao wanaenda kujihusisha na siasa. Kwa sababu gani? Kuna wale ambao wamefanya kazi mzuri sana na tunatamani waendelee kwa hizo maofisi, waendelee kuleta marekebisho ambayo wamekuwa wakifanya kwa hizo maofisi. Kwa hivyo maoni yangu ni kwamba singependelea ya kwamba wale viongozi ambao wako maofisi waache huko ili waende wavanie hizo zingine. Na pia tujue ya kwamba kuna wale ambao wanatorokea makosa yao. Kuna wale ambao walifanya corruption, waliiba pesa, walitumia ofisi yao vibaya. Sasa wamepata mwanya, wamepata nafasi ambayo wanaweza torokea hizo maofisi ili waanze kufanya nini? Kupata nafasi zingine za kufanyia kazi. Kwa hivyo mimi ningependelea kusema ya kwamba wangebaki hapo ndani. Tujue ya kwamba pia hatuna Wakenya ambao hatuna kazi. Mimi kama mimi niko na degree, nimesoma, sina kazi. Mbona yule aachilie ile kazi yake? Si mimi ndio ningeenda nichukue hiyo nafasi? Kama saa hizi mimi nataka kuchukulia nafasi ya MCA huko Ugenya kwetu.
Sasa mwingine akitoka awechi kazi yake ya ofisi, na mimi nimekuwa nikipiga bodaboda huko Ugenya, nimekuja Kisumu, nataka hiyo kazi, wananchi wananipenda sana. Kwa nini yule ambaye ako na pesa amefanya kwa hiyo ofisi aache akuja pigane na mimi huko? Kwa hivyo sipendelei kabisa.
Naam, masuala mazito haya ambayo umezungumzia kuhusu fedha, na pengine nizungumze na mwingine. Utaanza na jina, na kumbuka kwamba wanasema kwamba kulingana na katiba watu ambao wanapewa nyadhifa za kuwa waziri katika serikali kuu na hata serikali za kaunti ni ile ambacho katiba inasema kwamba ni political appointees. Kwa hivyo kuna wale ambao wanasema kwamba hata tukiondoka bado ni siasa tu, hii ni hali ya siasa. Wewe kama Mkenya unaona kama pengine kuna shida pale kwa katiba ama maoni yako ni gani?
Kwa majina mimi naitwa Josephat Duor. Kulingana na wale ambao wanatoka kwa hizo appointees, sana sana cabinet secretaries, PS, hao watu wafaa wasichaguliwe kwa kiti yoyote. Hata akitoka huko ati anarudi kwa ground kuomba wananchi kura, ni mtu ambayo tayari amesaiba wananchi wa taifa, bado ndio tena anarudi kwa raia apewe kiti aendelee kuiba, akuwe mdozi. So mimi kama Mkenya,
Lakini kuna wengine ambao hawajaiba, walikuwa tu hali ya utendakazi.
watu wote ni mwizi, hakuwezi sema hizo ministry zote ilikuwa tu mambo ya corruption ndio ilikuwa. So kama mimi pandangu kama wananchi, hawasipigia wananchi kura. Mbona anatoka huko ati anakuja kwa siasa? Si angekaa tu huko mpaka rais aende nyumbani.
Kwa hivyo wewe kwa mtazamo wako ni kwamba kila mtu ashikilie nafasi yake aliyoshikilia.
Ashikilia tu hivi.
Pengine Nimrod, nikizungumza tu na mtu mmoja kwa kifupi, anza kwa jina na utuambie maoni yako kuhusu viongozi wanaojiuzulu kuwania viti vya kisiasa.
Kwa jina najulikana kama Saidi Farajala Ondiegi, mkaaji wa Kisumu. Kwa hivyo mimi kwa maoni yangu sioni kama kuna, kwa sababu kila Mkenya ana haki. Kwa hivyo mimi naona kwa sababu katika hizi viti ambazo ziko, najua haijalishi, kwa sababu pengine itategemea vile wananchi yako nao. Aliwafanyia kazi vizuri, itabidi kama anataka kujiuzulu arudi upande hii, ni sawa, sisi tunamkaribisha. Kwa hivyo unajua sasa watu, mtu anaangalia penye anapiga hatua. Unajua pengine alikuwa kwenye ofisi, lakini sasa huku chini ndio kuna pesa inateremka.
Naam.
Kwa sababu unajua unapokuwa pale, unajua sana sana ugavana ndio pesa zile za kutoka juu zinafanya nini?
Naam.
Zinafikia mkononi mwake.
Naam.
Wale wabunge pia vile vile. Sasa ni kila mmoja ana uhuru.
Naam.
Mimi naona kwa upande wa kwangu sioni kama kuna shida.
Naam.
Ana haki kama Wakenya wengine, akiona pale imemnini, basi arudi upande mwingine ajaribie pia.
Naam, shukran sana. Kama ulivyosikia Nimrod, hizo ni hisia mseto kutoka kwa wakazi hapa Kisumu, ikiwa ni masala ambayo yanaguziwa ni masala ya ufisadi na ufujaji wa fedha za umma. Lakini tusikie pia maoni kutoka Nakuru ambapo mwenzangu Evans Asiba yupo. Asiba, kazi kwako.
Naam, Laura, ulivyosema ni hakika kwamba Nakuru pia hali ni sawia na hiyo ya Kisumu, lakini la mno ni kwamba katika kaunti ya Nakuru tulipo sasa ni katika afisi za kibinafsi za waziri mmoja aliyekuwa akihudumu katika wizara ya afya katika niseme tu kwamba serikali ya Governor Lee Kinyanjui, ambapo ameweza kupoteza mawaziri watatu akiwemo wa afya, waziri anayesimamia masuala ya fedha na yule wa trade, wakiweza tu niseme tu kwamba kujiondoa katika nafasi hizo na kujiingiza katika siasa. Moja kwa moja nitakuwa nikizungumza sasa hivi na Daktari Kariuki Gichuki ambaye tulipo katika afisi zake za kibinafsi, ambaye ameondoka katika wizara ya afya na kujiunga katika siasa akienda kutafuta ubunge katika eneo bunge la Njoro. Pengine tu daktari, njoo simamie tu hapa hivi kidogo tu, ukianza kwa kutuambia wewe ni daktari tajika katika kaunti ya Nakuru, umehudumu zaidi ya miaka 28 katika taaluma yako ya udaktari. Sasa hivi umejiondoa katika taaluma yako na vile vile pia afisi za ile ambao ulikuwa umehudumia kama waziri wa afya kwa miaka 3 sasa, msukumo ni upi?
Asante sana Bwana Asiba. Mimi naitwa Dr. Zakayo Kariuki Gichuki na nilikuwa waziri katika kaunti ya Nakuru kwa upande wa idara ya afya, na sasa najitosa uwanjani kung'ang'ania kiti cha ubunge cha eneo bunge la Moro. Na mimi natoka huko, nimezaliwa huko, nimesomea huko, nimeseto huko, na marafiki wangu wengi na tuliosoma nao wako huko. Na nimeongea nao na nikawaambia kwamba nasikia msukumo wa kuleta uongozi mzuri kama vile nimeongoza hapa katika kaunti ya Nakuru upande wa department ya health, na wamenikubali kwa kiwango kikubwa. Na kwa hivyo naona kwa sababu nimehudumia wananchi katika taaluma ya udaktari, nimefanya udaktari na upasuaji, na mimi ni specialist epidemiology na pia certified health business manager. Na naona nikiwa na taaluma hizo naweza kuwahudumia vizuri. Pia nimekuwa na experience kubwa. Nimekuwa provincial medical officer wa Eastern Province, nimekuwa provincial medical officer wa Central Province, hizo kaunti zote tano. Pia nimekuwa sasa waziri wa afya katika kaunti ya Nakuru. Na chini ya usimamizi wangu tumepata mafanikio makubwa sana katika kaunti ya Nakuru.
Wakati huu tunapoongea na wewe, hatuwezi kushindana na kaunti yoyote upande wa afya, kwa miradi yote, madawa, madaktari, kujenga hospitali. Tumejenga hospitali 11 kwa muda wa miaka 3, na pia fedha ambazo tunazipata katika hospitali zetu kutoka NHIF zimekuwa mara 3. Kwa hivyo sasa naona zile shida ziko Molo, tukishirikiana na watu ambao wanaishi Molo huko nyumbani tunaweza kuzitatua, sababu ni shida chungu nzima.
Pengine tunajua kwamba siasa za Kenya, siasa za Kiafrika ni zile siasa chafu ambapo wengi husema kwamba mimi ni mtaaluma fulani, nimesomea kitu fulani, sitajitosa pale kujipaka matope na wale wa matope pale. Pengine unapata kwamba idadi kubwa wale wanaowania viti tofauti tofauti ni wale pengine hawana elimu, samahani kwa kusema hivyo, na wewe ukaamua kujitosa pale. Msukumo huo, kando na kusema kwamba wakazi wa Molo, wenyeji wenzako wa Molo wamekuomba kwenda kusoma, ni mambo yapi ambayo unafikiria kwamba utaenda kubadilisha pale katika kaunti eneo bunge hilo la Molo?
Ni kweli tumesoma sana na tuko na kazi kubwa, lakini bado tukumbuke tumetoka nyumbani na tuna jukumu la kuenda kupeleka experience hii nyumbani. Tusipofanya hivyo, watu ambao hawafai watachukua nafasi hizi, na tukienda nyumbani tukiritaya na kukaa huko, sasa tutakuwa tukiuliza na wananchi kwa nini hatukuja kuwasaidia wakati walikuwa wanatuhitaji. Ukienda upande wa Molo, tuko na shida sana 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 ya usalama, security, na Molo inajulikana. Hii ni baadhi ya shida ambazo tunataka kutatua. Upande wa infrastructure, upande sana sana wa barabara. Molo ni eneo liko na utajiri mkubwa sana, sababu hali ya anga ni nzuri, mashamba yetu ni mazuri na watu wanafanya kazi kwa bidii sana, lakini hiyo bidii huwezi kuiona kwa upande ya mfuko, sababu infrastructure ni mbaya. Ukienda Molo, stima, hata kwangu nyumbani hakuna stima. Sasa kama hatuna stima hatuwezi kuendelea. Hiyo ni shida ambayo tunataka kutatua pia. Upande wa infrastructure ya shule tunataka kujenga zaidi, na sana sana upande wa basari. Mimi ni mmoja ambaye nimesoma kwa sababu ya fedha za wananchi, na ndio nimekuwa daktari na nimehudumia watu wengi kwa miaka hiyo yote. Kama singelisomeshwa university, wazazi wangu hawangefaulu. Na tunataka kusema wananchi wa kawaida ambao wako huko kwetu Molo, wakikuwa facilitated, wapewe pesa, watoto wao wanaweza kuwa kama mimi. Na ni vizuri sana tukiwa watu kama mimi ambao ni professionals, tunarudi nyumbani kushikana na wale wako nyumbani, ndio tusaidie katika hali ya uongozi. Uongozi ni wetu sisi wote. Tusiposhikana pamoja na tujue hali yetu ya constituency na vile tutaendelesha mbele, tutabaki kuwa nyuma.
Kwa sekunde za kuhesabu, pengine ni ujumbe gani ulionao kwa wakazi wa eneo hilo bunge la Molo?
Tunaweza kujivunia Molo tena, sababu tuko na tutaweka bidii zetu, akili zetu huko, na tunajua kweli kabisa sisi ni watu wa bidii na tunaweza kuwa tunajihisi tukiwa nyumbani, sababu Molo iko na watu aina wote, kama kabila zote za Kenya, inakaa kama vile kaunti ya Nakuru iko, na tunataka kuwa inclusive huko. Kila mtu ambaye ako Molo ajihisi ako nyumbani, na tunaweza kufanya kazi zetu, bidii zetu, na tuishi huko kwa amani, tutajirikie huko na tueneze amani na tufanye kila kitu ambacho tunataka, na watoto wetu tuachie constituency ambao pia wanaweza kujivunia. Asante.
Basi Mashima, mliomsikia huyo ni Daktari Kariuki Gichuki ambaye ana uzoefu wa miaka 28 katika taaluma ya udaktari, akihudumu katika nyanja tofauti tofauti, niseme tu kwamba nafasi tofauti tofauti, ya mwisho ikiwa hapa katika kaunti ya Nakuru ambaye amehudumu kwa miaka 3.5 kama waziri wa masuala ya afya, akitutajia tu pengine machache ambayo ni mafanikio yao katika kaunti ya Nakuru. Ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia kujua pengine anapoelekea kule, hao wale ambao wamejiondoa na kujitosa katika siasa au ni vipi watakaofanya na iwapo watapata nafasi ile ya kuongoza. Ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia kujua pengine iwapo watatimiza yale yote ambao wameahidi, akisema kwamba nafasi pengine wale walio na taaluma, wale walio na nyanja tofauti tofauti kuondoka na kurudi nyumbani, pengine waweze kubadilisha hali ya maeneo yao wanakotoka. Ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia tukikaribu. Kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwako studio, mimi Evans Asiba.
Naam, Francis ni radhi, Evans Asiba, asante sana kwa kuendeleza mada yetu ya leo. Narejea kwake Mheshimiwa John Mruttu, hivi sasa nasikia mawasiliano yako sawa. Mheshimiwa Mruttu, pengine nikuulize kabla ya kukuruhusu kuweza kupumzika, ni kwamba katika kuwania kiti cha ugavana ulitoa ahadi kadha wa kadha kutoka kwa wananchi kutokana na uzoefu wako katika taaluma ambayo ulikuwa ukifanya zamani, lakini kuingia miaka 5 baadaye ukaweza kuondolewa kupitia kura, yaani wananchi wenyewe wakaazimia kwamba hutoshi tena kuendeleza hatamu za uongozi katika kiti cha ugavana. Tueleze ni kipi ambacho kilikoseka? Ni uwezo wako katika kuendeleza taaluma ambayo ulikuwa nayo na kusimamia kaunti, au ilikuwa ni kwa sababu za kisiasa? Tuweze kufahamu kwamba kuchanganya siasa pamoja na taaluma ya uongozi inakuwa vigumu mara nyingi, hata wakati huu ambapo watumishi wa umma wanajiingiza katika siasa.
Asante sana ndugu Nimrod tena. Na niseme mimi nimejaribu kuchambua yale yote ambayo niliahidi mwaka 2013 na nilipopaka 2017, na ukweli wa mambo ni kwamba yale yote ambayo tuliahidi, pamoja na kuajiri walimu wa chekechea, pamoja na kuhakikisha kwamba kuna dawa za kutosha katika vituo vya afya, pamoja na kuangalia namna ya kushika mkono wakulima na wafugaji na vile vile wachimba madini, hayo yote tulifanya. Tulijenga madarasa 188 ya chekechea, tukajenga hospitali karibu 25. Kwa hiyo tukifananisha yale ambayo niliahidi mwaka 2013 na yale ambayo tuliweza kutekeleza, tuliweza kutekeleza yote. Pamoja vile vile sisahau mambo ya basari ya kusaidia wazazi ambao hawajiwezi. Lakini kama ulivyogusia ni kwamba wakati mwingine inafika mahali kwamba expectation yale, nimesahau jina la Kiswahili, lakini yale ambayo mwananchi alikuwa anatarajia sana yakakosekana. Alafu ya pili vile vile, ya wakati mwingine huwa katika mambo ya kisiasa kuna mambo ya ukweli na kuna mambo ya uongo, na wakati mwingine unaweza kuwa na wapinzani waahidi mambo mengi zaidi kuliko yale ambayo unaahidi wewe. Na sasa kwa wakati mwingine, kwa vile mwananchi hajui kwamba ni yupi ambaye anasema ukweli, basi wananchi wakakubali wakahamisha kura kutoka kwako wakampatia mwingine. Lakini sasa pia ni kwamba kwa baada ya kipindi kingine cha miaka 5 pia mwananchi huwa anapata nafasi ya kufananisha yale ambayo yalifanyika kwanza katika kipindi cha kwanza cha serikali za ugatuzi na yale ambayo yamefanyika baada ya hapo. Na si kwamba najisifu, lakini hata nikiangalia kwa sasa tofauti iko kubwa sana.
Mheshimiwa Mruttu, pengine nikukatize kwa sekunde tu, maanake tunakwenda mapumzikoni.
Yale ambayo tuliweza kufanya yanaonekana.
Mheshimiwa Mruttu, nisikize kwa utaratibu, nataka kuuliza swali hili, maana hivi sasa najua umeamua tena kuwania kiti cha ugavana.
Naam.
Umezungumzia ahadi ulizotoa hapo awali. Je, ni sawa kutoa ahadi hizo tena safari hii ama inakubidi tena utoe ahadi zingine tofauti ambazo ndio pengine zitaendana ama kuwiana na mahitaji ya wananchi?
Naam, naam.
Kwa kifupi, kwa sekunde za kuhesabu tu.
No, asante. Wajua, kama walivyosema, the situation is dynamic. Ile hali ilikuwa katika kaunti mwaka 2017 ni tofauti na sasa. Kwa hiyo lazima tuangalie yale mahitaji yalivyo hivi sasa, alafu tu vile vile tukiangalia na zile pesa ambazo ziko zinazopatikana kwa sasa, alafu ahadi zetu zitalingana na yale mahitaji pamoja na yale mapato ambayo tunatarajia kulingana na zile fedha ambazo kaunti itakuwa inapata kuanzia mwaka 2022 hadi 2027.
Naam. Naam. Mheshimiwa Mruttu, asante sana kwa mchango wako, asante kwa kujumuika nasi kutoka Taita Taveta. Wape salamu zetu wakazi wa Taita Taveta, najua wanatutazama na wanatupenda sisi hapa katika Sema 2022. Hadi wakati mwingine, bila shaka tutaungana nayo. Hivi sasa tunakwenda mapumzikoni kidogo tu, tukufahamishe baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia mwendo wa saa 7 mchana kabla ya kuhitimisha kipindi chetu na mgeni wetu aliyeko studio.